Nazo huduma za matibabu katika hospitali za umma katika kaunti ya Bungoma zinaendelea kutatizika kutokana na mgomo wa wauguzi unaoendelea katika kaunti hiyo. Kwa siku ya tano sasa, wagonjwa wamelazimika kuhamia hospitali za kibinafsi kutafuta matibabu, huku wengine wakirejea nyumbani kwa kushindwa kumudu matibabu katika hospitali za kibinafsi. Mgomo huo wa wauguzi ulianza siku ya Jumatatu baada ya mazungumzo kati yao na serikali ya kaunti kukosa kuzaa matunda. Hata hivyo, akizungumza huko Tongaren baada ya kuzindua ujenzi wa chumba cha kina mama kujifungua, gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka amewataka wauguzi kurudi kazini na kuanza mazungumzo kutatua changamoto zinazokumba sekta ya afya katika kaunti hiyo.
Those facilities to offer services. Yes. But if the government will fully, not partially, fully address our issues, we shall go back in those facilities. Nurses hoye! Nurses hoye! Nurses talala!
Nimekuja na mtoto akiwa hali mbaya, akiwa hivi nitakana kifua yake iangaliwe. Immediately nimefika tu hivi nakutana madaktari wapi kwa gate. Kufika hapa ndani wananirifaa wapi niende Hopkins. Na mimi mwenyewe sina hata shilingi moja ya kwenda Hopkins.
Sawa, kama gavana wenu, tusiwache watu waumie. Nataka mrudi kazini ili tuzungumze kama mko kwa kazi, kwa sababu tulikutana tukakubaliana some of the things inafanya kazi, na kuna wale wanataka kufanya kazi lakini wanakuwa threatened na union officials. Kuna union official alikuwa anasema hakuna promotion, wakati imetolewa kwa list ya promotions, yeye ndio alikuwa namba moja kuwa promoted.